Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Kalima Story bwana amemsupport Mange Kimambi.
Wanasapotiana watu hawa.
Acha.
Anakuwa anapita kwenye peji ya Mange Kimambi, anaangalia dada akasema nini. Dada akitaka katoa neno kuhusiana na Mange Kimambi, naye anachukua ujumbe wa Mange, kuhusiana na ZARI the Boss Lady, naye anachukua ule ujumbe wa Mange, anakuja anapost kwake, na anaongezea, anajazia nyama ambao anakwambia hapa amepungua kidogo, anaongezea naweza kwake Kalima Story.
Kuhusiana na ZARI, Sasa asubuhi bwana tumeweza kuwaletea ujumbe ambao ameuandika Mange Kimambi kwamba sitaki tena Instagram. Anasema sitaki kabisa Instagram. Ni ujumbe ambao aliweza kuandika kuhusiana na unene.
Na unene wa ZARI the Boss.
Kwamba Instagram bwana inadanganya sana mambo. Watu wengi sana wanahisi kwamba wao ni wabaya, mastaa wote ni wazuri, kumbe mtu unamuona kwenye picha.
Wazuri. Kwa nini mbona? Alafu una data ya zinadanganya.
Unajua hata picha tu hizi halisia hizi, yaani ukipiga tu ile mtu kwenye simu pap,
Alafu ukaiacha hivyo hivyo. Inaoleta kama muonekano fulani kazuri yani. Sasa mshikaji simu, mbona jamaa?
Mtu akikutana na ile anastuka, umebadilika bwana fulani.
Mbona jamaa? Ila kuna wengine ambao ukipiga simu ya ovyo ovyo kuonekana sehemu mbaya, alafu live unakuwa bonge la jamaa moja mtanashati entertainment. Sasa
Sema kuna watu wengine picha zinawakataa.
Kweli.
Unamwona kwenye picha ni mbaya, kumbe ni mzuri.
Lakini ukutana naye live bonge la HB, bonge la mlembo, fresh.
Sasa Kalima Story bwana amekuja kuposti huo ujumbe wa Mange Kimambi na kusema kwamba kono moja paja la mtu.
Mange Kimambi
Dada Mange Kimambi, huyu shoga yangu kaja Bongo ili tumchambe mpaka apungue, maana Sauzi hakuna aliyekuwa na time naye, karudi kwenye makamera.
kwamba Sauzi aliyekuwa na time naye anamfuatilia kwamba ZARI kafanya nini, ZARI kaenda wapi, kila mtu alikuwa busy na maisha yake.
Hakuna aliyekuwa
Sasa karudi Bongo kwenye makamera.
Kwa tutamchamba mpaka
Watamchamba mpaka akonde. Dada watu na kazi ZARI. ZARI mpaka anaanza kujiuliza hivi mimi nishakosea nini hawa? Hivi nimeshakutana katika ngo gani mimi?
alafu hapo watu wawili tu ambao wanaendesha hicho kikao.
Alafu ni wawili tu na baadhi ya watu wengine ambao wajitokeza ambao sio maarufu. Sasa hapo na wenyewe wanajitokea hapo katikati.
Yaani wale si watu wa wale.
Wale watu wale kwa Mange
Yaani hao watu wengine viongozi wao.
ndo wale sasa wale wawili top na Mange Kimambi.
Nani Kalima Story pamoja na Mange Kimambi.
Kwa hiyo wanamwandama sasa mpaka hatari sana.
Na nguvu ya hao watu ni hatari.
Insta wanajulikana sana. Kalima Story Bongo Bongo na Mange. Hatari sana.
Wakikusanya nguvu zao, nguvu yao Diamond akalala.
Hatari sana. Hatari mno. Ni hatari mno wale wawili.
Nguvu ya watu. Mange Kimambi, Mange Kimambi, Mange Kimambi.
Kwa hiyo inakuwa ni issue kubwa sana.
Unajua zile.
Kwa hiyo anaweza kalia
Sasa Kalima Story baada ya kusema hivyo, naona comment hapa za watu hapa ni nyingi sana. Huyu hapa sema kwamba nikajua mtu kaandika hivyo, kumbe Mange Kimambi. Sasa kwamba hivi ZARI ni mwanamke mnene dunia nzima, ama mnataka aishi mnavyopendaga nyie?
kwamba nikajua ni mtu kaandika hivyo, kumbe binadamu labda ni binadamu.
Kwa Mange Kimambi ni nani? Panya? Mende? Kwamba kuna mtu
Binadamu na wabongo. Kumbe nikajua ni mtu kaandika hivyo. Kwa maana yake aliyeandika
kama sio binadamu manake atakuwa ni mbongo.
atakuwa ni mbongo. Kwa hiyo tunaona watu kama hivyo wameanza kujitokeza. Kwa Mange Kimambi hawapo. Yaani comment ya kwanza kwa Kalima Story ni wale wa kupondea.
Yeah.
Lakini kule kwa Mange hawapo watu wa hivyo.
Hawapo. Kila mmoja Mange Kimambi ni kweli.
Kweli umeongea pointi.
Mange Kimambi ni kweli. Mange Kimambi pointi.
Awaga na watu haraka haraka watu wa hivi wenyewe wanaandika vibaya.
Anapiga block.
Mapema sana. Wanabaki timu yake.
Kwa sababu kwamba ZARI ni mti wenye matunda. Kwa sababu kwamba ewe na kono kama kwamba awe na kono kama paja. Mimi sichoki. Awe na nini? Ndo kashapendwa mwenzenu. Kwa sababu kwamba yani vijitu vyembamba bwana ni vishari kweli jamani. Roho zinawaumaje? Wewe Karima ushuze na Mange. Na hivi mnaendana vimili vyenu. No wonder. Sio shangai.
Hashangai. Kumanyia watu wembamba mna matatizo gani jamani?
Gani jamani?
Usije mwisho tukaonekana sisi watu wembamba tuna matatizo, kumbe ni baadhi ya watu. Wengine tupo ni wembamba lakini watu burudani, tunaishi maisha ambayo inatakiwa tuishi watu wote kwa furaha.
Kwa sababu kwamba yani okay, unasema kwamba huyu mdada ni mieyusho kweli yani. Kwa sababu kwamba ZARI ana trend Bongo tu, ila nchi zingine hamna mtu ana time na upuzi.
Kwamba ana trend tu Tanzania.
Bongo tu.
Unajua, nchi zingine unajua mtu kutrend maana yake anafuatiliwa sana. Unajikuta kule
Ukiangalia kama ameitwa kwenda kuhosti tuzo za hapa, huyo maana yake hadi huko anafika.
Kwa maana yake hata kule pia anajulikana, lakini hapa Bongo ana trend kwa sababu sisi wenyewe tunapenda kufuatilia mambo ya hivi. Sasa kwa sababu kule kwa mfano labda tuchukue South Africa, wamfuatilie ZARI kwa issue gani? Umeona nini, waanze kufuatilia ZARI, si nini ZARI. Hata kama wanamfuatilia ZARI wanaenda kwenye ni positive way. Maana
Yaani Bongo tunamfuatilia kwa sababu Diamond yuko pale.
kwa kumpondea kwanza uwepo wa Diamond yuko hapa Bongo.
Alafu na watoto wetu.
Huenda hata angekuwa kule, hata akipata mshikaji mwingine nje ya Bongo, akawa hata na mshikaji mwingine hata USA kule, unaweza kaanza kumuongea sana, wakaanza kumuongea.
Huenda ataweza kumfuatilia tena.
Unajua Tanzania tupo wale wale ambao wataenda hata kule Marekani hata na mshikaji mwingine. Tanzania tunaenda kwenye comment, kule tunaenda kuona comment. Huyu unamjua historia yake wewe? Huyu unamjua wewe mwanamume au umekurupuka tu kumuoa? Bongo sisi wachokozi tali sana.
Acha. Kuna huyu hapa mwingine anasema kwamba wewe na Mange Kimambi hamtonenepa kwa roho mbaya.
Watabaki hivyo hivyo.
Kuna anasema kwamba anasemaje? Anasema kwamba nampenda ZARI ila kawa tukunyema sana.
Anampenda.
Anampenda ila kawa.
Kwa hiyo maana yake upendo umeishia pale.
Ndio.
Unapompenda mtu mpende bila sababu. Ndo tiba kubwa katika maisha. Hata kama ni mwanaume wako, hata kama ni mwanamke wako, wewe mpende bila sababu.
Ya msingi.
Hata kama ni msanii wako, mpende bila ni kwa sababu kwa mfano mimi nimempenda mtu fulani katika muonekano wake ule alionao aliokuwepo nao ZARI zamani, asili kanenepa, maana yake upendo utafanyeje?
Utapungua.
Utapungua kwa sababu kanenepa. Kwa hiyo kama mtu ameamua kumpenda, basi unampenda kama alivyo.
Yeah.
Yaani mimi nampenda mtu fulani, tosha. Utoi sababu. Kwa nini unampenda yule mtu? Wanasema kwa sababu ni mwembamba, ni kamodo fulani hivi. Je, siku akija kanenepa, upendo umepungua, inakuwa sio ushikaji. Wanasema penda bila sababu.
Penda bila sababu?
Penda bila sababu.
Penda bila sababu. Kuna mwingine hapa anasema kwamba kamchambe yule kigagura wako anayeweka mito kwenye wewewe ili ajibinwe vizuri. ZARI, hebu endelea kuwapa dozi hawa watu wawili, Mange Kimambi pamoja na Kalima Story, maana bila wewe hawali mjini.
Mjini hapakaliki.
Mjini hapakaliki.
Okay.
Kuna huyu hapa mwingine anasema kwamba hamna kazi za kufanya, ndio maana sio makosa yenu, ni wivu tu. Kwa sababu kwamba mmekutana wote hamna nyama, basi mtamponda ZARI kweli kweli. Kuna anasema kwamba mkono paja la Baba T, jamani.
Hatari sana.
Sasa
Mkono wa ZARI the Boss Lady.
Sasa kwamba mwacheni jamani, make yeye ni malaika, make yeye ni malaika Bikira Maria, hakui, hanenepi, hazeeki wala hakosei, ndo mburura, kwamba ndo mburura wake wanavyomdanganya.
Mashabiki zake kwamba wewe huzeeki,
Kwamba mwacheni jamani, yeye ni malaika Bikira Maria, hakui, hanenepi, hazeeki, ndo mburura wake.
hakui, hazeeki, Mashabiki zake wanaitwa Mbulula, wanakuwa wanamdanganya kwamba anyway bado miaka 18. Yeye mwenyewe sijui alisemaga kwamba siku yake ya kuzaliwa, kumbukumbu ya kuzaliwa, alisema kwamba matendo yake ya miaka mtu wa miaka 8, anavyojiona, anavyojihisi 17 siku, maana ukifanya summation pale unapata miaka 40.
Mtu wa miaka 18.
Kwa hiyo mwenyewe tu anajiona mimi bado sana.
Mimi bado sana. Huyu mwingine anasema kwamba Mange Kimambi, kwa nini umeniblock ise? Kwa sababu kwamba Kalima Ushuze, si mliambiwa lakini mtaharisha wiki nzima, ndio kwanza tunamaliza siku moja. Mwingine anasema kwamba wanene duniani hamjawaona, au kunenepa ni ugonjwa, au ndo hakuna la kusema, mnaamua kuongea tu mlitakalo kwenye midomo yenu, au mnaitaka nafasi yake nini? Anasema kwamba na ni ngumu sana kuipata, yaani huyo ndio transformer ya Bongo. Mnavyopata tabu mtamaliza bando. Mwambie huyo Mkorea mjane atakiwi ukwenu ukome jaa.
Hatari sana.
Mwambie huyo Mkorea Mkorea mjane asiyetakiwa ukweni.
Mjane. Alafu mjane. Ni mnani huyo?
Hamisa Mobetto.
Ni Mkorea?
Wewe ndio umesema.
Sasa wewe umemtaja jina, mimi nimekuuliza ni Mkorea.
Weka comment yako hapo chini hapo na sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.
Sasa mimi nimekuuliza ni nani?